Karibu sana rais, tena na tena tuna.
Asante sana gavana wetu. Haya, nyinyi waungwana, tulizeni maneno, tulizeni maneno. Saa hizi ni saa ya kazi, hatutaki saa hizi kupigana vita, tunataka kufanya kazi, si namna hiyo? Nyinyi wananchi wa Meru, si nyinyi ndio mtatusahihisha? Mjumbe afanye kazi yake, seneta afanye yake, mama kaunti afanye yake, gavana afanye yake, mimi na Riggy G tufanye yetu. Si nyinyi ndio mtapitisha mtihani? Mtu akizembea kazini si anaenda nyumbani? Bas, sasa hakuna haja ya kuharakisha mtu. Nyinyi relax. Si namna hiyo? Kila mtu afanye kazi bwana. Ama namna gani? Mi nataka niwaulize watu wa Meru. Siasa hatutaki ya vita. Tunataka siasa ya maendeleo. Hatutaki siasa ya ugomvi. Tunataka siasa ya kuunganisha. Hatutaki kutenganisha watu Meru hii. Na mimi nataka niwaambie vijana, nataka mnisikie. Nataka mnisikize. Hatutaki fujo. Naelewana? Fujo ni ya watu wa kitendawili. Fujo ni ya watu wa Azimio. Mikutano yao ndio iko fujo. Sisi ni watu wa amani na kazi. Ama namna gani? Tunaelewana watu wa Mikinduri? Tunaelewana? Na mimi nataka niseme mambo ya kugawanyisha watu mimi sitaki. Kila mtu apange kazi yake. Mimi sitaki mtu ambaye anapanga watu wakuja kupigia wengine makelele. Mimi nataka tupange kazi ya wananchi, tupeleke kazi ya wananchi wapi? Hawa wananchi si wajinga. Hawa wananchi baadaye watakuja kujua nani wa kufanya kazi, nani si wa kufanya kazi. Si nyinyi mko na akili ya kutosha? Si mtatusahihisha sisi wote? So maneno ya vita, maneno ya fujo, mimi sitaki kwa Kenya hii. Tunataka kuweka amani, tunataka kupanga maendeleo, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mpuru Aburi rafiki yangu, sasa wewe sema kwa sababu wewe ndio mbunge wa hapa.